Bana, moja kwa moja kutokea hapa viwanja vya Mlimani City leo bana, moja kati ya watu ambao wametua leo hapa ni Lody Music. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko sawa brother?
Amani kabisa.
Michongo hata unasemaje?
Mungu anabariki.
Sawa sawa.
Yeah.
Hebu niambie usika wako leo, usiku wa leo katika tukio la Sarafina. Lody Music amekuja kustendi vipi leo?
Kama msanii mwenzake Sarafina, kama mtu aliyealikwa, kama mtu ambaye anakubali kitu ambacho Sarafina anafanya. Yeah, nimekuja kuangalia, kushuhudia. Unajua Sarafina ni mtu ambaye hata ukimpa show anabadilika kila siku. Kwa hiyo mimi na enjoy anavyovifanya stejini kwa sababu sivifanyi mimi. Unajua mimi na enjoy kitu ambacho sikifanyi mimi afu mwenzangu anakifanya. Lakini kitu ambacho nakifanya mimi afu mwenzangu naye anakifanya, huwa si enjoy kwa sababu mimi sinakifanya. Kwa hiyo Sarafina anacheza nini mimi sichezi. Sarafina ana nyimbo za kubang mimi sina, kwa hiyo na enjoy ambacho anakifanya. Yeah.
Lody Music ni adimu sana kumsikia msanii ambaye hana muda mrefu sana kwenye game anamsifia msanii mwenzake pia ambaye pia hana muda mrefu sana kwenye game. Pengine wewe ni mtu wa namna gani ambaye una moyo kama huu? Hebu tuambie, labda pengine malezi umelelewa katika namna hii, aidha labda ni kipi special ambacho kimekufanya leo utamke maneno haya kwa Sarafina?
Mimi sidhani si yaani mimi kwa kweli najionaga kabisa kwamba sina kitu ambacho cha kusema kwamba nianze kuficha kitu ambacho mtu anacho. Unajua people are talented na mimi niko talented na inajulikana. Na mimi ni mtu ambaye yani kitu ambacho kinafanywa hapa sasa hivi kwangu nilikuwa nakiona kwenye TV, unajua. Kwa hiyo napenda kwa mtu mwingine naye sasa hivi si ananiangalia kwenye TV na bado hajajulikana, napenda naye ajulikane kama ninavyojulikana mimi. Kwa hiyo Sarafina tayari ameshajulikana, anafanya muziki wa tofauti sana. Sarafina is doing good. Napenda Sarafina, shamwandikia nyimbo mimi. Yeah, yeye mwenyewe anajua vitu gani ambavyo mimi navifanya kwake. Ana appreciate na mimi na appreciate vitu ambavyo pia ana contribute kwenye muziki wangu. Kwa hiyo mimi nishaenda, Sarafina ameshaenda. Sina cha kumuongelea kibaya Sarafina mimi. Sarafina is doing good kabisa yani kwa mtu ambaye anasema Sarafina anafanya kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Media zote hizi zimekuja kwa ajili ya Sarafina. Sio kitu kidogo sana kwa Sarafina, yani ni kitu kikubwa. Mimi mwenyewe sijakifanya hiki kitu bro. Kwa hiyo lazima nipongeze. Yeah.
Tutegemee pengine siku moja kuja kupata collab kutoka kwa Lody Music na Sarafina.
Ipo. Ipo Sarafina, mimi sio kwamba eti ndo nimekuja kwamba ni msanii mwenzangu. Ni mtu ambaye nishazoeana. Sarafina nimezoeana naye sana mimi. Sana yani. Uongozi wake na yeye mwenyewe Sarafina tumezoeana. Kwa hiyo mimi sijaja kwa sababu eti kwamba eti wamenipigia simu wameweka bango langu pale nini. Mimi nimekuja kwa sababu Sarafina ni mtu ambaye tumezoeana, kila siku tunaongea, yeah, hivyo.
Sasa ulikuwa nje ya game muda mchache tu uliopita, sasa hivi uko ndani ya game. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakisikia nje alafu ndani umeingia sasa hivi unasema kwamba hapana, hiki nilichokuwa nakisikia ilikuwa ni uongo, kumbe ukweli uko hivi?
Kwenye nje ya game nimekuwa miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi naona tu yeye, unajua kuna vitu vingine mimi havinihusu ambavyo vipo kwenye game. Havinihusu. Mimi nachoona mimi ni muziki unanipa pesa na solve issues ambazo zipo kwenye familia yangu, enough kwangu. Kwa hiyo kwamba eti labda nakaziwa au sikaziwi, mimi huwezi ukaziba riziki ya mtu, unajua kwenye maisha. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba eti ni kuna rumors zimekuwa zikienea kwamba mimi najisifia sana. Hamna, mimi nafanya kitu ambacho najisikia kufanya mbele ya medias, kwa sababu kusifia mziki wangu mimi Lody Music sio kitu kibaya. Imagine hata angetokea mtu mwingine amefanya nyimbo kama Kubali, angeisifia nyimbo yake. Kwa hiyo mimi miaka yote ambayo nilikuwa mtaani, niseme sasa hivi niko tu hapa niseme unajua nimebahatisha tu nyimbo yangu, hamna, sijabahatisha. Nimetumia miaka mingi. Kwa hiyo kitu ambacho nimekikuta kwenye game mimi sihusikani navyo kabisa. Mimi napenda tu kusema kwamba na respect kila kitu ambacho mtu anakifanya. Kuna wasanii wengi sana rika langu wanafanya muziki, kina Platform, kina Dayo, kina Mavokali, kina D-Love. Na appreciate kitu ambacho anakifanya kina Sarafina, na appreciate kitu ambacho anakifanya. That's why akitoa kazi zao mimi nazipost, sio kama eti hapana, nafanya vile kwa sababu ya love. Wamepambana, wamehustle. Sarafina mwenyewe mpaka amefikia kitu hiki, alikuwa anaangalia kwenye TV tu vitu kama hivi. Kwa mimi vitu vya game vya vingine tofautisha na muziki.
Mimi havinihusu kabisa. Yeah.
Hivyo vitu vingine havikuhusu, najaribu ku connect dot. Kuna watu ambao wanasemaga kwamba wanalalamika wasanii tofauti tofauti kwamba game imekuwa ngumu, game ina majungu, game iko tight, kuna kuzibiana kwa hapa na pale, au sio bana? Unawashauri nini watu kama hawa wakati wewe unafanya yako na riziki yako inaingia tu fresh, pengine kumbe inawezekana kuishi kama hivi?
Sasa hivyo ndo vitu ambavyo vinawapa watu stress wanatoka kwenye mziki. Kwa sababu unajua mziki uko wewe usiangalie tu kuna mwisho wa kujulikana, lakini hakuna mwisho wa wewe kuenjoy mziki wako. Yeah, mimi ni mwanafunzi na bado nasoma, ni mwaka wangu wa mwisho huu. Kipindi nasoma naanza mwaka wa kwanza nilikuwa sijui kama nitatoboa kama hivi na nioji hivi. Mimi nategemea tu nikiingia darasani naulizwa na lecture swali. Kwa kama hivi mimi naona ni vitu, hii ni talent. Mamangu ananiambiaga hiki ni kitu cha ziada ambacho umepewa. Mimi I'm very good in class, yani niko vizuri sana darasani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hii ni talent na I absorb kama talent, lakini nikienda class naenda kama class. Kwa hiyo mtu asiangalie sana kwamba tusipende kulialia sana kwenye media, kisaidii iko. Mimi nianze kulia kwamba nalogwa sijui nini na nini. Mimi naamini kwamba hii ni nyota yangu. Kama kuna mtu anataka aichukue, aichukue tu. Ya, nitarudi mtaani nitaendelea kufanya kazi zingine tu. Na nyinyi mtakuja mmenifuata mtaani mtanioji kwa nini umefulia. Kwa hiyo mimi naona fresh tu.
Tukiangalia unasema kwamba wewe ni mwanafunzi, na ni kitu gani kilichokuvuta wewe mpaka kwenda kwenye muziki?
Ni talent. Hii ni talent yangu mimi. Yeah, kuna kitu kinaitwa talent. Kuna vitu vinaitwa hobby, yani kitu ambacho unakipendelea wewe, mtu anapenda kuogelea nini. Kwa yale ni masomo, hii ni talent. Kwa haijifichagi talent. Yeah.
Wewe ulijigundua vipi kama una talent ya kuimba, yani una talent ya muziki na ukaamua kufanya muziki?
Since day one mimi tangu niko primary ni mtu ambaye talent yangu, wanangu wa primary hawashangai nilivyotoa nyimbo ya Kubali, ila kuna watu wakashangaa kwa nini ni mdogo tu akatoa nyimbo ya Kubali, lakini kuna wanangu wako tu ambao since primary wanajua kitu gani nakifanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mi talent yangu hii nimelisi kwa mzee, kwa sababu mzee wangu alikuwa anafanya hivi vitu. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho mzee amekiacha, mimi nakiendeleza tu. Yeah.
Una manage vipi time yako, time ya muziki na pamoja time ya masomo? Unafanyaje? Yani unafanyaje, una manage vipi?
Uzuri mimi siko sekondari, mimi niko chuo, na chuo tunaona kabisa kwamba kuna time nyingi sana ya mwanafunzi. Unajua chuo ni sehemu ambayo mwanafunzi anaweza kaenda club usiku na asubuhi akawahi darasani. Yeah, kwa hiyo unaweza ku manage vizuri tu time. Yeah, mimi na manage time yangu vizuri sana. Studio naingia usiku, chuo naingia mchana. Chuo mimi sijawahi kwenda, sijawahi kuhudhuria chuo usiku.
Pengine kuna watu sasa hivi wanategemea sasa kumuona Lody Music kidogo akiwa anajisop sop mapoda poda ma makeup nini vitu fulani hivi, wanategemea hivyo, unawaambiaje?
Vitu vya ziada hizo, vitu vya hela hivyo vitakuja tu. Hizo hela bro, Harmonize sasa hivi yuko wapi?
Mac Voice.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.